Wazazi ndio chanzo cha kuharibika kwa vijana, kwa kuwa wakati wa kumfundisha kazi humwacha afanye atakavyo na kumjengea tabia ya uvivu.
Vijana tunaowalaumu leo wamesoma kutoka kwetu. Wamesoma kwa njia gani? Kama ni kweli tunaamini wamekengeuka, maana yake kukengeuka huwezi kuwa kwa siku moja. Ni lazima alianza kidogo kidogo. Mtoto anaanza kwa visingizio vya kuumwa kwamba siwezi kwenda shambani, siwezi kwenda kazini, siwezi kwenda wapi. Lakini alipokuwa kwako uliwahi kumshikisha hilo jembe mkaenda wote shamba? Sasa alitoa visingizio kimoja baada ya kingine na wewe uliridhika. Kwa hiyo leo anapokimbilia mjini, manake aina ya malezi uliyompa.
Mtu yeyote ambaye hafanyi kazi lazima uchumi wake utatetereka. Wazazi wawashirikishe vijana wao katika ujenzi wa uchumi wa familia na taifa.
Ubunifu, watabuni watakavyobuni, na sisi tutapokea, maana sisi tunapenda ujasiriamali, tunapenda na ushauri kwa watoto.
Uchumi uko mikononi mwako. Wanaofanya kazi kwa bidii uchumi wao umekaa vizuri, lakini wanaochelewa hata kuamka, wanaamka saa 4, uchumi wao umeyumba.
Hayo yanabainika katika uchaguzi wa jumuiya ya wazazi wilaya Njombe na kumpata Kasanga Makweta, mwenyekiti wa jumuiya hiyo kwa miaka 5 ijayo. Yeye uchumi ndiyo itakuwa viatu vyake.
Panda miti ile tukifanikiwa kuja kuuza, na sisi tutajenga ukumbi wa wazazi kama huu, tutakuwa na kitega uchumi mzuri. Nikafikiria hata kujenga hostel, kwamba tukijenga hostel tutapangisha, ama makatibu watakuwa wanakaa kwenye hostel wanachangia kidogo na wengine wanalipa. Ni mradi wa wazazi.
Wazazi wamekuwa bize kujenga uchumi wao na kuwaacha vijana wakiharibika bila kutambua na kulalamika wanapokuwa tayari wameharibika. Wakati wakianza kuharibika walikuwa wakiwatazama bila kuwanyoosha, angali hawajaharibika. Samaki mkunje angali mbichi.